Msanii maarufu nchini Kenya Willy Paul amefichua siri ya kuvutia kuhusiana na ngoma yake mpya inayoitwa Ngunga. Kupitia post yake ya mtandao wa TikTok, Willy Paul amesema kuwa awali alikuwa anatarajia kumshirikisha msanii Bahati kwenye music video ya Ngunga, lakini msanii Bahati aliweza kukataa kwenye kolabo hiyo.
Good morning, wadau. One thing you don't know about this song Ngunga ni Bahati was supposed to be on the song, but akaambiwa, oh, ngoma sio kali, Ngunga sio kali. Eh? Mtoto Diana, eh? Unaonaje? Sasa inaenda? Najua. So my brother Bahati, next time nikikwambia kitu ni kali, jua ni kali. I got nothing but love for you.
Na tukiachana na masuala ya Ngunga ni kwamba socialite Vera Sidika aliweza kufanya sherehe ya kustajabisha, yani kuzindua manyonyo bandia. Sherehe hii ya Boobs Party iliandaliwa kwa ajili ya jinsia ya kike, ila maajabu ni kwamba sherehe hiyo ilihudhuriwa mpaka na wanaume. Sasa wako baadhi ya watu wanajiuliza hawa wanaume walikuwa wamefuata nini?
Nimekuwa hapo internet nikaona Vera Sidika alikuwa na event ya kulaunch boobs. So for those who don't know, Vera ako na boobs mpya, alienda akaekewa plastic boobs. Alafu sasa alikuwa anafanya bash. Attend. Shida yangu ni ati niliona wanaume kwa hiyo video. Kuna wanaume wako kwa hiyo video. So najiuliza, as a man unaambia wanaume wenzako umeenda shughuli gani?
Malumbano haya ya Butita yamemgusa msimamizi wa sherehe hiyo ambaye ni Vera Sidika, na akawa na haya ya kujibu juu ya swala hilo.
Butita is complaining, why are there men at my boob party? First of all, I thought it was so funny. I thought it was laughable. Hata mi nimecheka. The way he was describing it, it was so, so funny. But when I thought about it, I just realized, you know what? I think Butita is just bitter that he wasn't invited, because what man would not want to be in a boob party? Let's just be honest. Mwanamume mgani hawezi taka kwenda kuona majegi? Like, why? Like, why are you bitter, bro? Like, why? You should have just told me you wanted an invite. No straight man would actually say no to a boob party. And
Sasa je, wewe unaichukuliaje hatua hii ya kuzindua manyonyo bandia? Mwisho kabisa ni kwamba msanii Zuchu ameweza kupongeza mashabiki zake wa pande za 254 hili baada ya kupokea salio lake kuhusiana na ile historia ya CHAN. Ikumbuke tarehe 30 ya Agosti Zuchu aliweza kuperform kwenye mashindano ya fainali ya CHAN nchini Kenya. Hii ni kati ya timu mbili, timu ya Morocco na Madagascar. Sasa hayo yote ni ya leo na hii ni hashtag ya leo.
Usikose kusikiliza hashtag ya leo kila siku Ijumaa saa 10 jioni ndani ya Dayo YouTube channel.